Hatari tano za kutazama picha za utupu. Leo nataka nikuletee hatari tano za kutazama picha au video za utupu. Hatari ya kwanza ni maagano na majini mahaba. Majini mahaba yana tabia ya kumshikilia mtu, inakuwa ni bonds, muunganiko ambao unafanyika katika ulimwengu usioonekana. Ndiyo maana ukilala unaota ndoto za kingono na kunakuwa hakuna nguvu ya kuacha. Ukianza kuangalia picha chafu, unaona nguvu ya kuacha huna. Kwa nini huna nguvu ya kuacha? Ni kwa sababu kuna agano. Sifa mojawapo ya agano ni kwamba agano huwa linamshikilia mtu. Kwa hiyo tambua ya kwamba utakuwa kwenye agano na majini mahaba. Majini mahaba yanaweza akampata mwanaume, lakini pia yanaweza akampata mwanamke. Hatari nyingine ya pili ni uraibu wa kujichua. Naposema uraibu wa kujichua namaanisha masturbation, kwa sababu tumesema kwamba unapoangalia unaingia kwenye agano. Manake sasa ili agano, hawa ambao unakutana nao katika ulimwengu wa roho, manake ni majini ambao unaingia nao katika tendo la ndoa. Unapokuwa unatazama utaingia kwenye uraibu wa kujichua, na tambua ya kwamba hautazami watu. Unapoangalia picha za uchi hautazami tu watu peke yake. Kuna roho ambazo zimewakamata hawa watu, na hizo roho ndizo ambazo zinaagana na wewe, zinaingia na wewe maagano. Ni vigumu sana mtu mwenye akili timamu kujirekodi yuko anafanya tendo la ndoa alafu akajirusha mtandaoni dunia nzima imuone. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu mtu sio tu akili yake timamu, sio tu kutafuta fedha wala pesa, lakini kuna roho zingine zimemshikilia huyu mtu. Unapokuwa unatazama hizi picha taarifa zako zinakuwa zinachukuliwa. Ndiyo maana utaona unapotaka kuacha utakutana na vishawishi vingi. Utakutana kuna watu wanakutumia meseji huko Messenger, wanakutumia video, wanakutumia picha, ni kana kwamba wanakukumbusha kwamba wewe ni mteja wetu, vipi, mbona umeacha? Hatukuoni muda mrefu ukiangalia. Kwa hiyo taarifa zako zinakuwa zinachukuliwa na wanajua exactly unachokifanya. Unatazama picha za uchi ni kwamba unashangilia mechi za mashetani. Hiyo ni hatari kubwa sana kwa wewe mtu ambaye ni wa Mungu. Nyingine ya tatu ni kudhurika kihisia. Unapokuwa unatazama hizi picha, hisia zako zinaharibika. Ndio maana unapokuja sasa kuingia kwenye ndoa utakuta unaanza kukumbuka yale ambayo ulikuwa unayaona kwenye zile picha, kwenye zile video, na utatamani yawepo kwenye ndoa yako. Kwa hisia zako zinakuwa zimeharibika, kwa sababu kuna wakati hauwezi kuyapata kwenye ndoa yako. Kwa hiyo unakuwa unaathirika kisaikolojia na kihisia kwa kufikiri kwamba ili tendo linafanyika kwa namna hii, lakini umekuta sasa kuna namna nyingine ambayo hauridhiki nayo. Kwa utajikuta hauridhiki na hautosheki, hauwezi kutosheka na tendo, lakini pia hauwezi kuridhika na mtu mmoja. Utashangaa unaanza kuwa ni mtu ambaye unatoka nje ya ndoa unaenda kwa watu wengine, kwa sababu hauwezi kuridhika na mtu mmoja, kwa sababu kuna vitu vingi umeviona, uchafu mwingi umeuona kule mitandaoni. Na hatari nyingine ya nne ni vifungo vya nafsi na akili. Watu ambao wanatazama hizi picha za utupu ni watu au video za utupu ni watu ambao wako kwenye mfumo wa zinaa, na zinaa huwa ina tabia ya kuondoa akili za mtu, akili za kimaisha, akili za mipangilio. Kwa unakuta unapoteza kumbukumbu ya mambo ya msingi, hauwezi kufocus kwenda kwenye hatima yako kwa sababu akili zako zinakuwa zimeshikiliwa. Kumbuka kwamba uko kwenye agano na majini mahaba, na kama ni agano na majini mahaba, manake nafsi yako inatawaliwa, viwekezo vyako vya ndani vinatawaliwa. Kwa hiyo ni vigumu sana kuwa ni mtu ambaye akili zako zinakuongoza sawa sawa. Utajikuta una matumizi mabaya ya fedha, lakini pia utaona unapoteza kumbukumbu kwa wepesi, hasa kwenye mambo ya muhimu, lakini unapoteza focus kwenye hatima yako. Kwa hiyo unapoendelea kutazama hizi picha, hii ni hatari kubwa ambayo inaweza ikakupa shida. Lakini pia hatari nyingine ya tano, unakuwa umefungua mlango wa matendo ya ushoga na usagaji. Mtu anayeangalia picha za utupu na video za utupu, inafikia hatua anatamani kuona zaidi, anatamani kuona vingi zaidi. Hawezi kutosheka tu kuangalia mwanaume na mwanamke. Itafikia hatua pia utaanza kutamani kuangalia jinsia moja, na hapo ndipo ambapo kuna roho za ushoga na usagaji zitaanza kufanya kazi ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta sasa unaanza kutamani wanaume, unaanza kutamani wanawake wenzako, na hiyo ni hatari ambayo inawapata watu hao. Nilikuwa nikifundisha watu wengi sana, vijana wengi sana, na wote wananiambia kwamba hii tabia ya ilianza kuonekana kwenye maisha yao. Kwenye mfululizo wa video zangu tuna somo ambalo nitakusaidia uweze kushinda sasa kutazama hizi picha na video za utupu. Ili uweze kuzipata hizo video, naomba subscribe hapo chini ili uweze kupata mfululizo wa videos kama hizi. Niandikie kwenye comment kitu ulichojifunza au swali au chochote ambacho unataka maelezo zaidi, nami nitakujibu. Nimeandika kitabu ambacho kinaitwa Jinsi ya Kuishinda Punyeto, lakini pia nimeandika kitabu cha Kuishi Bila Zinaa. Vitabu hivi viwili vipo, unaweza kunitafuta kwa namba hiyo unayoiona hapo chini na nitakusaidia ili uweze kuondokana na hizi changamoto na hizi hatari. Tafute WhatsApp nami nitakutumia bure kabisa. Mpaka wakati mwingine, naitwa Charles Kabigumila. Shalom.